Bwana KISUGU, Young Africans wamepata sare, lakini pia imekuwa ni mwendelezo. Mechi dhidi ya Azam wamepata sare na hii wamepata sare. Sababu kubwa wanazungumza ni kwamba ratiba imekuwa ngumu sana kwa upande wao. Kwa upande wako, unadhani ina mashiko sababu ya Young Africans?
Unajua shida tunaishi kwa mazoea. Tusiishi kwa mazoea. Kuna muda tunapokwenda kusajili wachezaji hawa lazima tueleze uhalisia wa ligi yetu namna ambavyo ratiba zilivyo ili ya kuja kupambania hizi timu. Leo hii vilabu vikubwa hivi lazima nizungumzie. Wewe umenizungumzia Yanga, mimi nazungumzia vilabu vikubwa hivi. Sisi tunaamini siku zote ni watu ambao pale tunapokosa matokeo sehemu ya kwenda kujifichia ni kwenda kulalamikia bodi ya ligi au chama cha mpira wa miguu.
Nimeona malalamiko mengi sana.
Hii ndio tatizo. Kuna vitu ambavyo unavyoona watu wanakwenda kulalamika haingii akilini. Leo unakwenda kulalamika kwenye ratiba ngumu, unalalamika mechi za papo kwa papo, unalalamika wachezaji wamechoka. Mechi 14 Ngwale, 14. Mechi 14. Maana yake kama mechi 14 tuna wachezaji ambao wanaonekana kwamba wamechoka, maana yake hatuna quality players. Leo hii nenda kaangalia ligi ya Uingereza, wana mashindano makubwa, kila baada ya siku tatu timu zinacheza, lakini hawalalamiki. Kwa nini sisi tunalalamika kila siku ratiba ngumu, ratiba ngumu? Tena hiyo ratiba tunayolalamikia, mechi ambazo tunazolalamikia ni mechi 14 Ngwale, 14. Sasa leo tuzungumze kitu kimoja. Tuna mwalimu ambaye ana quality kubwa ya kufundisha football Ngwale. Una wachezaji 28. Ukaamua kurotate au kufanya rotation juu ya wachezaji ndani ya mechi 14 unapaswa kulalamika. Maana yake ukienda kwenye takwimu ndani ya mechi 14 kama utakwenda kufanya rotation nzuri kwa wachezaji, kila mchezaji anacheza mechi tatu.
Kwa hiyo hii sababu yao ya ratiba ngumu haina mashiko.
Haina mashiko. Wanalalamika. Ngwale, mimi nakueleza kitu uhalisia.
Mechi back to back ile kwamba amecheza na Azam anatakiwa kusafiri.
Na mechi na Azam amecheza siku ngapi? Umecheza tarehe ngapi?
Ilikuwa ni siku tatu kabla ya mechi ya jana.
Tarehe ngapi ile ilikuwa? Tukumbushane tarehe.
Siku tatu kabla.
Siku tatu kabla. Si ndio? Kwa hiyo kama ukichukua siku tatu kabla, siku moja na masaa mangapi?
24.
24 mara tatu.
72.
Unalalamika nini? Ni kanuni ya FIFA. Nisikia dada mmoja
Lakini alikuwa anazungumza kuhusiana na masaa 72 kama
Ali ana haki ya kuzungumza kwa sababu timu imeharibu, anawaambia nini mashabiki? Msemaji gani duniani au lini umemsikia Ally Kamwe Yanga ikafungwa au ikasuruhu akasema leo tulikuwa na haki ya kupata hii suruhu? Lini? Ambaye wewe umemsikia Ali anasema kulikuwa na haki ya kupata hii suruhu lini?
Hapana.
Malalamiko ndio moja ya sehemu ya maisha ya Ally Kamwe pindi endapo Yanga ilipokwenda kukosea.
Ratiba sio sababu kwa Young Africans kupata.
Sio sababu ratiba. Wacheze mpira.
Ratiba iko vizuri?
Yes. Sisi Simba tulilalamika kwa sababu tu bahati mbaya ufalme wa Mungu umekwenda kufanya kazi Arusha. Mvua imenyesha, mechi ya kufanyaje? Haikuchezeka. Lakini ratiba ya kwetu sisi na kwao ipi ngumu? Kama ngumu. Ngoja.
Mnapumzika sana.
Ngwale. Sisi ndio timu pekee kwenye ligi ya NBC tumecheza mechi sita. Kwa ratiba hii inaonyesha tucheze mechi sita nje ya kiwanja chetu. Nani amelalamika? Tumecheza sisi na Prison Dodoma. Tumecheza sisi na Dodoma Jiji Dodoma. Tumecheza na Yanga sisi Zanzibar. Tumecheza sisi na Singida Big Star Singida. Tunasafiri.
Zinafika sita hizo.
Yes, tulitakiwa baada ya Singida hizo nne. Baada ya Singida tunakwenda kucheza mechi ya tano na TRA Arusha. Tukitoka Arusha tunakwenda kucheza na mechi ya sita na Pamba Jiji ya Mwanza. Mechi ngapi hizo Ngwale? Tunacheza nje ya kiwanja chetu.
Hamjalalamika.
Ahmed alitoka?
Hajalalamika.
Ali kulalamika ni moja ya maisha yake kwenye football. Ali kila kitu alikuwa anahisi yeye anaonewa. Nenda kafuatilia historia ya Kagoma. Ali ndo mtu wa kwanza kutembea na mikataba ya Kagoma. Kamati ilivyokwenda kufanya maamuzi kwamba huyu mchezaji akahisi ameonewa. Kwa hiyo Ali kulalamika ni moja ya sema maisha yake. Lakini mimi nafikiri kwamba hana tija Ngwale.
Sawa sawa. Ni kweli TRA walinyimwa penalti KISUGU?
Yes. Clear as penalty.
Clear penalti ile.
Clear as penalty. Wengine wanasema kwa nini mchezaji hakuanguka? Kosa haliendi kutafsiriwa kwa nini kuna kitendo hakijafanyika. Ukishafanya kosa kinachokuja ni kufanyaje? Ni kuadhibiwa kwa mujibu wa kanuni na sheria zilizopo.
Hata kama hujadondoka.
Mimi naamini, sitaki kumlaumu, ni makosa ya kibinadamu, lakini ilikuwa clear as penalty. No discussion Ngwale.
No discussion.
Na ndio maana hii leo wale waandishi wao vishakunaku, wasemaji wao vishakunaku, wale wengine wana mwanya, wana mapengo, wanasingizia mwanya. Umesikia wamesema?
Hawajasema.
Hawezi kusema. Asiyefundwa na mamae na babaye anafundwa na nani? Na mwengu. This is football.
This is football.
Yes.
Kuna baadhi wanalalamika kocha. Vipi kwa upande wa kocha na shida? Pedro Gonçalves.
Nenda kawaambie mbona mnamuiga KISUGU, ndo mtu wa kwanza kusema haya.
Wewe ulisema nini KISUGU?
Mimi nijua kabisa huyu mwalimu hawezi kuipeleka Yanga kokote. Mwalimu kama unakwenda kucheza mechi zaidi ya 4, ukubwa wa Yanga kwa namna ambavyo wao wenyewe wanavyojitangaza, shoot on target 4. Sasa hivi wana mechi 4, shoot on target 4. 4. Nilikuwa naongea na rafiki yangu Jafet wa mipango, rafiki yangu mmoja hapendi sana kutajwa kwenye nani. Nilikuwa nampigia Jafet, vipi mechi uliangalia dakika zote? Akasema bwana nimeangalia lakini sijaona shoot on target. Sasa nikajiuliza, hivi ni kweli? Kumbe nikaenda kuiangalia chatting ile. Ni kweli Yanga jana shoot on target hajapiga. Unategemea kupata matokeo yapi? Hali acheni kulalamika. Shida hali ni nyinyi. Mnaoamini katika Yanga mnaweza mkafanya maamuzi yoyote bila kuwashirikisha wana Yanga wengine. Mnakwenda kuchukua walimu kwa matakwa yenu, sio kwa matakwa ya watu wa Dar es Salaam Young Africans. Siamini kama kungekuwa na ushirikiano wa watani zangu wa kuleta walimu wangeenda kumchukua yule mwalimu. Na niwaambie wana Yanga wawapongeze sana viongozi wao.
Kwa nini?
Nguvu wanaotumia ni kubwa nje ya pichi kuliko ndani ya pichi. Saizi Yanga alistahili awe na pointi 12 kwenye ligi ya NBC kama haki ingekuwa inatendeka.
Awe na
Pointi 12 kwenye ligi ya NBC kama haki ingekuwa inatendeka.
kama haki ingetendeka.
Yes.
Wanalalamika pia, tumalize na hili, majeruhi wamekuwa wengi sana.
Ni moja ya vichekesho ambavyo mimi kila nikiwasikia, kwa sababu watani wangu hawa, bila ya mimi hakuna mtu mwingine anaweza kuambia. Leo hii Bugatti Haji Sunday Manara anaujua mpira, akaitishe place awafundishe Yanga wenziwe.
Wafundishe nini KISUGU?
Hivi Simba na Yanga nani ana majeruhi wengi?
Kwa hesabu.
Kamara,
Hamza,
Hamza, Nangu, Yakubu Suleiman, Bajaber.
Nangu, Yakubu Suleiman wanne, watano.
Tunalalamika.
Hamjalalamika.
Sisi si football.
Na mechi zinaendelea kama kawaida.
Waache kulalamika, waangalie wapi walijikwaa, wasiangalie wapi walipoangukia, waache kuwapa watu mizigo. Ngwale, sisi tunakosa kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kama kumbukumbu itanikaa vizuri, mwenyekiti wa bodi anaujiwa, anasema moja ya sababu iliyotusababisha kuto kufanya vizuri kwenye mashindano ni majeruhi. Akasema tumepoteza goalkeeper namba 1 Kamara. Nyinyi waandishi, kwa sababu si wa kweli, ndio mkasimama mkaenda kumshumu mwenyekiti Magori, si ndio nyinyi Ngwale?
Sio sisi.
Ngwale msikatai, ndio kundi lenu hilo.
Sio sisi KISUGU.
Mkaenda kuwapa pesa wale wachambuzi wale, wakapewa pesa, wakaenda kuyakana maneno ya Magoli, wakasema Magoli anasingizia udhaifu tu wa timu. Sasa leo semeni na Yanga udhaifu wa timu yao sio majeruhi. Semeni hilo. Tunamkosa Bajaber kwenye timu, lakini yote haya nakumbuka mwenyekiti wa bodi anasema tunaenda kumkosa goalkeeper namba 1 wa timu, tunakwenda kumkosa beki tegemezi ambaye anaanza kwenye kikosi cha first 11, na akasema ndio maana sababu nitusababisha kutoka kufanya nini vizuri kwenye mashindano. Mlimlani waandishi wa habari. Walizungumza vibaya waandishi, maneno ya kejeli yule mzee wakamtupia. Leo Yanga wanalalamika wanashindwa kufanya vizuri kwa sababu wana majeruhi. Wachambuzi mko kimya.
Taa nyekundu kwa mnyama Simba kwenda kwenye ubingwa sasa vipi KISUGU?
Inshallah, hatuwezi kusema 100%. Dhamira na nia iko hivyo. Tutaendelea kusimama kwenye dua na sala, tutaendelea kumuomba tena Mwenyezi Mungu, kuombea wachezaji wetu wapate afya njema. Ngwale, lazima tuambizane ukweli, ligi ni marathon. Bado tuna kazi ya ziada kama Simba kuhitaji kuifanya ili kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa mbingwa. Leo hii tunafurahia wenzetu hao wanapoteza pointi, lakini wakati wao wanapoteza pointi, sisi tufurahie tunakwenda kuchukua nini? Kuchukua pointi ili kwenda kuwa mabingwa. Leo tunaweza tukafurahia, lakini kesho tukaanza kufanyaje? Kulia. Mpira ndivyo ulivyo, lakini dhamira ya Simba na nia ya Simba kuchukua ubingwa. Tunachukuaje ubingwa? Tushikamane, tusimame kwenye Simba slogan moja, twende kwenye viwanja kwenda kuwapa support wachezaji wetu ili kwenda kuhamasisha, kuambia kwamba mwaka huu tunahitaji kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, Muumba mbingu na ardhi, tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC.
Shukrani sana.
Asante sana.